Rais wa Yanga Engineer Hersi alifika CAF bila kupita TFF, sasa ametinga FIFA bila TFF. Ameweza kuzungumza mchambuzi wa soka anajulikana kwa jina la Ibra Kasuga, anadai kama mlivyosikia, Hersi amefika FIFA bila kupitia TFF, alifika CAF bila kupitia TFF. Muda mwingine si lazima utafutaji wa maisha uanze mazingira ya nyumbani. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said ameteuliwa na FIFA kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu upande wa wanaume kwa miaka 4, yani 2025 mpaka 2029. Ambapo kwa mjibu wa mchambuzi anadai kwamba yeye, watu wengi wao wanaamini kwamba ili uweze kufanikiwa inatakiwa uanzie hatua za chini kabisa au hatua za misoto, lakini kwa Engineer Hersi imekuwa ni tofauti kidogo, kwa kuwa yeye katika mafanikio yake hakuwahi kupita kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF, kwa kuwa baada ya kuwa rais wa klabu ya Yanga basi moja kwa moja akawa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Baada ya kuonekana kuwa ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na kufanya mafanikio makubwa zaidi, kwa sasa FIFA imeweza kumpa cheo kingine, yani kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu upande wa wanaume kwa miaka 4, ambapo hapo ataweza kutumikia kwa miaka hiyo minne kama mjumbe, ambapo wengi wamedai kwamba yeye huenda akawa na nyota zaidi kuliko wengine ambao mpaka sasa wapo hawajai kugusa hata sehemu ya CAF, kwa kuwa yeye alianza tu kuwa rais wa Yanga na baadaye akaruka moja kwa moja bila hata kupita kwenye mikono ya TFF akawa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, na baadaye FIFA wakaridhishwa na utendaji wake na sasa wamempa ujumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu upande wa wanaume kwa hiyo miaka ambayo FIFA wenyewe wameona inamfaa. Hivyo kama kwa mbeleni ataweza kuongeza tena, wataongezea kuwa mjumbe basi, au wanaweza kupewa cheo kingine. Engineer Hersi ambaye alianza kama msaidizi wa GSM na baadaye akajikuta akiwa rais wa klabu ya Yanga kwa takriban miaka 4 na sasa ameweza kuura. Sasa ni rais, ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu upande wa wanaume, ambapo huko nako atatumikia baada ya kuwa na imani naye kwenye upande wa CAF.